Habari yako?
Ah, mwanangu fresh bana.
Kwa majina nakuita nani?
Mbona wananiita mzee wa kuuza mbwa, wananiita mzee wa madogidogi.
Na leo hii sisi kama Mbalizi TV tunazungumzia kuhusiana na swala zima la sensa. Wewe sasa kama kijana unaona sensa ina faida gani?
Ah, kwa upande wangu mi nataka kuzungumzia kwamba upande wa sensa mi sioni kama ina msaada wowote ule, kwa sababu kila siku nimeendelea tu kusikia mambo ya sensa, mambo ya sensa, lakini sijaona faida yake ni nini.
Labda wewe sasa faida ambayo ulikuwa unataka uione, faida kama ipi?
Ni kama ajira, kugawa ajira kwa baadhi ya vijana. Ni kama vijana wengi wako street humu, upande wa kazi imekuwa ni jau sana, lakini kila siku ni sensa. Tunajua labda hiyo sensa inaweza ikawa labda ni changamoto mojawapo kujua kwamba watu gani ambao ni kiasi gani watu wapo, si ndio? Ndio maana sensa kupima kwamba watu wako kiasi gani na kujua watu gani hawana ajira, watu gani wana ajira.
Kwa sasa ili sensa iwe na tija, ingekuwa kila sensa ikifanyika na ajira zinatangazwa kwamba bwana, sensa imefanyika kadhaa, watu wapo kadhaa ambao hawana ajira kadhaa, wapate watu ajira kadhaa.
Mi nadhani ingekuwa hivyo kwa sababu asilimia kubwa sana vijana wengi hawana ajira.
Habari yenu?
Salama salama.
Hii ni Mbalizi TV. Leo tupo tunazungumza na vijana kuhusiana na uelewa wao juu ya faida zinazotokana na sensa na makazi. Sasa wewe kama kijana unaona sensa ina faida gani?
Sensa ina faida, tena ina faida kubwa. Kama kwa upande wa serikali, serikali inapopiga sensa wanajua hapa tunapiga sensa kwa watu kadhaa, ili katika tunapofanya kitu wajue hapa tunafanya kitu kwa watu kadhaa. Sensa ndio ina faida tena kubwa sana.
Aha.
Sasa uone unacheka nini? Ni jambo linalofurahisha.
Yaani ni jambo linalofurahisha maana mi sensa kwanza, cha kwanza sensa kama sensa mi sijaielewa katika ulimwengu. Hicho cha kwanza. Alafu cha pili sensa yani kwangu mimi sioni faida.
We tumia akili. We hata mama anapopika chakula lazima ajue hiki chakula ni cha watu wangapi.
Aha.
Ndio maana nakwambia sensa ina faida.
Hebu sikiliza, wewe tatizo lako mimi nakuelekeza kila siku, akili zako hizo ni mbovu. Hivi unakumbuka mwaka gani ule anapopita nani ukiongozi? Tumeenda pale kuandikisha, tumekaa mvua ya mawe kubwa, mvua ya mawe kubwa imepiga pale. Watu hatujala, nimeondoka nyumbani sijala. Tumekaa asubuhi mpaka jioni pale. Alafu baadaye wanakuja wanatoa matokeo, sijui mtu amepita bila kupingwa. Watu na hivi tunaacha kazi kweli, alafu mtu anapita bila kupingwa. Hivi unaona akili zinakuwa zina akili kweli? Yaani unajua sometime tufike mahali na sisi vijana tu tunajiongeza. Niangaliage huku. Wewe Samia mwenyewe amesema kazi iendelee sasa hivi. Mtu anakuja anaanza kufuata kwako. Twende tukapige tu, sijui tuhesabu. Uhesabu nini? Hapo unahesabu mtu amepita bila kupingwa. Kuna maana ya kuhesabu kweli? Ule ni upuzi. Wewe endelea kukaa hapo hapo na hii serikali yako unayoleta kuhesabu hesabu. Mimi nakwambia utaishia hivyo hivyo kuhesabu.
Kwenye swala la sensa, siku ambayo sensa inatakiwa ihusike, inatakiwa sisi kama wananchi na vijana wote tubaki ndani ya nyumba ili kutoa ushirikiano mzuri na pamoja na wahusika ambao wanashughulikia swala la sensa. Ni hivyo tu.
Kama hiyo sensa ingekuwa na faida, labda wananipa jelo, buku. Kwangu mimi naona sensa haina faida yoyote.
Lakini lengo ni serikali kutaka kujua kuna watu wangapi.
Kwa hapo labda, lakini kwangu mimi hapa sensa haina faida kwa sababu wanasema nanilii watu wakae ndani wafungiwe, alafu biashara yangu pia yenyewe inakaa, usikute siku hiyo sitafungua eti kisa tukahesabiwe sensa.
Nikaiweka jana usiku, si nilikuwa nimekaa hapo, nikalivua ziko ndani, nikasema nachukua asubuhi. Niliweka ndani mwenyewe juu ya meza.
Kwangu mimi naona sensa haina faida yoyote.
Mpenzi mtazamaji wa Mbalizi TV, haya ni baadhi ya maoni ya vijana wa Mbalizi ambao walikuwa wana mitazamo tofauti kuhusiana na swala zima la sensa. Hivyo mwananchi, endelea kufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwepo Facebook na Instagram ili uendelee kujua ni kwa kiasi gani wananchi wanauelewa juu ya swala zima la sensa na makazi.